Wajua, mara nyingi watu wapenda kuwaona watu wakiwa maskini kisha wawahurumie, hawapendi kuwaona wana uwezo. Ama mjui hivyo? Nitawapa mfano. Nchi inayochukiwa zaidi na Waislamu ni nchi gani? Waislamu makhurafi khurafi wana nchi gani? Saudia, sio? Na nchi inayopendwa zaidi nchi gani? Ha? Palestina, sio? Sababu wadhulumiwa. Sasa watu wapenda kuona watu wadhulumiwa dhulumiwa, waibiwa, na hawapendi kuona istiqrar katika nchi fulani, wana uwezo, wana utajiri. Lakini ile siku Saudia itaanguka, maskini, wadhulumiwa. Yani wapenda one watu maskini maskini, mshaelewa? Yani wapenda. Na katika nchi zinazochukiwa hizi nchi za Khaliji, hizi Imarati, sijui nini, hizi nchi za kitajiri tajiri hizi, Bahrain, hizo nchi za chukiwa, wale bana, wale watu wabaya sana. Lakini wewe angalia Sudani bwana, maskini, na waonewa kweli wale. Yani wafurahi wakiona watu maskini maskini vile, sijui kwa nini, lakini ndivyo binadamu walivyo. Yani yule mtu akiwa tajiri, yule yule mwivi tu yule, anini wewe huoni ghafla tu ankuwa na senti kunani? Si Allah ndiye anayegawa bwana, akampa. Wamhusudu ndugu yako kwa sababu ya jambo hata halifai kuhusudiwa nalo. Lakini binadamu ndivyo walivyo, wapenda wamuone mtu maskini kisha wajifanye wamuhurumia. Lakini yule aliyefungukiwa katika dunia mara nyingi wamhusudu, hawampendi. Ndio ukweli ulivyo. Na tena wakati mwingine, mimi simuoneo hasidi, lakini mimi nasema, nilikuwa nasema tu. Ulikuwa unasema nini? Wewe hasid. Hafurahi akimwona ndugu yake mwenye Allah subhanahu amemfungulia. Si umuombee na wewe upate? Ushaambiwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, asdaqul qailina min bani adam, mkweli mwaminifu alayhi salatu wassalam, akwambia wewe ukimuombea ndugu yako chochote kizuri, Allah akuwakilisha wewe malaika. Yule malaika asema amin walaka bimithlihi, na wewe upate kama alichokipata ndugu yako unachomwombea. Sasa hapa maana yake nini? Maana yake wewe ukitaka siri ya kukubaliwa na kufungukiwa, waombee wenzako kheri, waitikiwa na malaika amin. Wataka nini zaidi hapo? Kwa mwenzako ikiwa amefunguliwa katika dunia, Allah amemfungua, usifikirie uhasidi wako utazuia kitu. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, huwezi kuzuia kitu. Basi Allahumma barik lahum, Allahumma iftah lahum, Allahumma yassir lahu umurahu, na wewe waitikiwa amin walaka bimithli. Mara tu wajikuta na wewe pia wafungukiwa. Kumbe ni dua yako iliyomwombea ndugu yako, yule malaika akakuitikia na wewe pia wafungukiwa. Lakini ndio juzi tu wazungumza hivyo, tulikuwa naye hapa, mimi nafikiri auzaunga. Hapo hapo utaambiwa bia dagig. Kwa jamaa zetu kwamba bia dagig ati auza unga, yani auza madawa kulevya. Yani sisi ndio hivyo tu, hatutaki kuona ndugu zetu wamefungukiwa. Hapo hapo wewe umuoni wewe, juzi tu bana, kuna mmoja alikuwa sema juzi tu bana tulikuwa naye tukikaa naye hapa, sasa apita na gari, kisha utumie ile aya vibaya, apita na gari la ntarani, yani amfunga zitwa nini zile tinti ile, hatumuoni, apita bwana, hata hataki tumuone bwana. Atumie, mimi nishamsikia mmoja atumie, yani hunioni mimi, apita pita yule tulikuwa naye hapa, lakini mimi nawaambia ni yule yotumia njia za haramu tu ile, ulikuwepo wewe. Na wallahi ukachunguza kwa kuta ni uongo mtupu, ni hasad tu, amhusudu ndugu yake. Waombeeni Allah wafungulie ndugu zenu na nyinyi pia mpate, msiwahusudu. Hakuna faida yoyote utapata ndani yake. Na nakwambia tena, hata ukamhusudu wewe huwezi zuia fadhila za Allah juu yake. Allah atamfungulia tu, tena ndio atazidi kumfungulia, sababu haja kudhulumu wewe, haja kufanya chochote, lakini wewe ung'ang'ana tu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwani yako fadhila si za Allah. Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Allah humpa anayemtaka. Na sasa kitu kibaya kiwe kama hiki kwa talib ilmu, wallahi mimi nashangaa sana, na haswa katika jambo la ilmu. Ndio hili tulizungumzia hapa sasa, Mtume sana anazungumzia hapa. Ukamwona ndugu yako Allah amemfungulia katika kipindi kidogo hivi, akakaa chini akasoma, Allah akamfungulia katika ilmu. Basi atatuambia nini?
Anketi mwaka mmoja tu, mwaka mmoja nyoo, wasema wenyewe kwa Kiswahili nyoo asidi, ndio yuenda huyo. Fi izdiyadi alilmi irghamu alida, kila akizidisha ilmu na wewe wazidi kupata kufanya uadui, na Allah azidi kumfungulia. Ule ule muda mfupi unaozungumza wewe akamfungulia. Kwani si walianza mashia kumhusudu sahaba Abu Huraira? Abu Huraira aishi vipi na Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka michache awe ampokea hadithi nyingi namna ile? Wewe una alikuwa mvivu kama wewe, viazi nazi na machapati tu ndio umekaa wewe. Wenzako kufanya bidii wasoma, wewe ulikuwa wafanya nini? Hii ni hasad, hasad ambayo iko kwa baadhi ya watu. Kisha atamtafutia kila namna. Tumezungumza hapa katika vile vinavyozuia mtu kuifuata haki. Atafuta kila namna amtie ndugu yake makosani.